Hatari za siku za mwisho ziko juu yetu, na katika kazi yetu tunapaswa kuwaonya watu juu ya hatari walionayo. Tusiache matukio mazito ambayo unabii umeyafunua yaachwe bila kuguswa. Kama watu wetu wangekuwa wameamka japo nusu, kama wangetambua ukaribu wa matukio yaliyoonyeshwa katika Ufunuo, matengenezo yangefanywa katika makanisa yetu, na wengi zaidi wangeuamini ujumbe. Hatuna muda wa kupoteza, Mungu anatuita tukeshe, tuziangalie nafsi kama wale watakaolazimika kutoa hesabu. Laiti ungelijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Laiti tungelijua Wasabato kile upapa na serikali za dunia zimepanga juu yetu, tungelikesha na kuomba usiku mchana. Wapendwa, tumekaribia nyumbani. Narudia tena, wapendwa, tumekaribia nyumbani. Yale yote ambayo Kristo aliyatabiri toka miaka mingi iliyopita karibu yanafikia kilele chake. Yesu huyu ambaye aliyafunua yote, alama za nyakati, dalili za kuja kwake. Oh, wapendwa, tumekaribia nyumbani. Katika kitabu cha Mathayo 24 na fungu lile kuanzia la 32, Yesu alitamka maneno yafuatayo: basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno ukaribu. Nanyi kadhalika myaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni. Yesu aliendelea kutamka maneno yafuatayo: amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Wapendwa, Yesu Kristo ambaye alimfunulia Yohana katika njozi ambayo aliweza kupewa ili atuonyeshe mambo ambayo hayana budi kuwako upesi. Wapendwa, utimizo wa mambo haya uko mikononi mwetu nyakati hizi za mwisho. Lakini wapendwa, nataka niwaambie tu, wengi wamefumba macho yao, wameziba masikio yao wasione alama hizi, dalili hizi za nyakati. Lakini mpendwa, nataka nikutie moyo, usiwe wewe nisiwe mimi, tusipuuzie matukio haya yanayoendelea, kwani ni utimizo wa unabii wa Biblia, na Kristo mwenyewe tu ndiye ambaye anatufungulia kuelewa unabii huu. Maana hauwezi ukamhubiri Yesu mpendwa ukakataa unabii aliofunua kwa mtumishi wake Yohana, ili aweze kutufunulia watu wake Mungu tutakaoishi nyakati hizi za mwisho. Kwa hiyo wapendwa, nataka tu nikutie moyo kwamba wengi hawajui kwamba Huwezi ukamtenganisha Yesu pamoja na unabii. Kwa hiyo huwezi ukahubiri unabii usipomtaja Yesu, na hauwezi ukamtaja Yesu alafu ukasahau unabii. Wapendwa, nikukaribishe tu katika somo hili ambalo tunaenda kulipitia juu ya unabii ambao unaenda kufunga historia ya ulimwengu huu. Unabii ambao ni wa makini sana kuweza kuelewa wakati falme za dunia, falme kubwa za dunia zinapoenda kuhitimisha masuala yake. Wapendwa, na sisi tunaenda kuhubiri kama Kristo alivyotutangaza, alivyotuelekeza. Tunaenda kuhubiri kama vile Kristo alivyotuelekeza. Kitabu ni cha Petro wa pili, sura ile ni ya kwanza, mstari tutaanza na wa 19. Sikiliza sasa ili tujue kwamba hauwezi ukamtenganisha Kristo pamoja na unabii. Anasema fungu la 19, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Fungu la 20. Mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Mpendwa, fungu la 19 ndio nataka tulikazie vizuri ili uweze kulielewa kwamba nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema. Mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Oh, pendwa, kumbe neno la unabii tukiliangalia ndipo tutaweza kufanya vyema. Mahali penye giza wapendwa, kutakuwa na nuru. Kumbe unabii ni taa. Wapendwa, unabii unatuelekeza mambo yanayokuja, lakini unabii ulikuwepo wakati uliopita, lakini unabii bado unatueleza wakati tulipo. Wapendwa, tusisahau unabii unatueleza mambo yatakayokuja. Basi wapendwa, Ufunuo ni kitabu ambacho kimeeleza mambo mengi juu ya tawala mbalimbali ambazo zitatokea na kutenda kama zitakavyopenda. Lakini mpendwa, nakwambia kilele cha mambo yote ni sasa. Muda sio mrefu tunaenda kuona yote yaliyotabiriwa katika kitabu cha Ufunuo yanatimia moja baada ya jingine. Kitabu ni cha Ufunuo 13 ambacho tumekuwa tukieleza habari zake juu ya mnyama wa kwanza ambaye anapatikana katika Ufunuo 13 fungu la kwanza hadi 11, ambao tulizungumzia ni utawala wa upapa, ambao tuliona namna gani unatenda kazi, lakini pia tukaangalia Ufunuo 13 kuanzia fungu la 11. Tukaangalia kitabu hiki katika sura hizi zinaeleza utawala wa Marekani ambao unatoka katika nchi, ambao anasema unatoka katika nchi kavu, lakini utawala wa kwanza tuliona unatoka baharini ambao ni utawala wa upapa. Pendwa, naomba ukae utafakari vizuri tunachoenda kukiangalia leo. Kuwa makini kwa sababu ndio kinaenda kufunga historia ya ulimwengu. Na sasa hatuwezi tukaacha au tukaluka matukio ambayo yanaendelea, na yote haya tunaenda kuyapitia. Wapendwa, tuone wapi tunaelekea na wapi tulipo na nini tunatakiwa tufanye.
Maana sio muda mrefu wapendwa, serikali zote za dunia zitaungana na kuwa kitu kimoja. Kimsingi zimekwisha kuungana, ila sheria basi itakaziwa na kupitishwa na kuanza kutendewa kazi. Sasa hivi tunaona kwamba kuna mkutano ambao unaendelea unaitwa COP28 au wanauita COP 28. COP maana yake ni Conference of Parties. Tunaona kwamba nchi karibu zote zinaungana kwa ajili ya kujadiliana na kile ambacho kina ujia ulimwengu muda sio mrefu. Hebu tupate kwanza habari ambazo zimeweza kujiri kuhusiana na mkutano huu. Lengo hasa ni nini mpendwa? Naomba uweze kutega masikio yako vizuri ili uweze kuona kile ambacho kinaenda kutokea sio muda mrefu. Kitabu ni cha Pambano Kuu, kurasa wa 341 ya kwanza na ya tatu, anasema kuna wengine pia wanakataa kusikia chochote kinachohusiana na unabii. Mbaraka sio kwa ajili ya kundi hili. Hakuna anayepaswa kuwa gizani kuhusu kile kinachoijia dunia. Kumbe tunaona kwamba hatupaswi kuwa gizani, hatupaswi kuwa hatuna nuru kuhusiana na kile ambacho kinaijia dunia. Hiki ni kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho, ukurasa wa 66, anasema Wakristo wanapaswa kujitayarisha kwa ajili ya kile ambacho hivi karibuni kitatokea kama mshangao mzito, na matayarisho haya wanapaswa kufanya kwa kujifunza neno la Mungu kwa bidii na kujitahidi kupatanisha maisha yao na kanuni zake. Oho, kumbe Wakristo wanapaswa kujitayarisha kwa kile ambacho hivi karibuni kitatokea. Nini hicho wapendwa? Tunaenda ukiona sio muda mrefu, ila Wakristo lazima wajitayarishe. Wasipojitayarisha kuna hatari wapendwa, kwa sababu kile kitakachotokea kitawashangaza wengi wakiwa hawajajitayarisha. Tutaangalia nini kinachotakiwa kujitayarisha, ni kupatanisha maisha yao na kanuni zake. Wapendwa, kuishi kama Mungu alivyoelekeza. Lakini pia tunaona kwamba katika kitabu hiki cha Shuhuda kwa Kanisa gombo la 9 aya yake ni ya 11, ukurasa wa 11 aya ya pili anasema mashirika maovu yanaunganisha nguvu zao na kuunganisha, wanaimarisha kwa mgogoro mkubwa wa mwisho. Tutaangalia ni mgogoro gani huu. Mabadiliko makubwa yatatokea katika ulimwengu wetu hivi karibuni. Wapendwa, sikia, anasema mabadiliko makubwa yatatokea katika ulimwengu wetu hivi karibuni na harakati za mwisho zitakuwa za haraka. Wapendwa, kumbe mabadiliko makubwa yatatokea. We mwenyewe umeanza kupata picha mabadiliko gani makubwa ambayo yameanza kutokea. Tunakumbuka gonjwa lilotengenezwa kabisa hivi karibuni ambalo walilipatia jina lake wanalolifahamu wao wenyewe. Tunaona kwamba ni magonjwa ambayo yametengenezwa kwa ajili tu ya kuleta mabadiliko haya makubwa. Pestilence 19 au Pestilence 19, janga 19 ambalo walitengeneza wao wenyewe. Tunaona kwamba majanga haya yataubadilisha ulimwengu na mabadiliko yake yatakuwa ni makubwa, lakini yatakuwa ni ya haraka. Tutaenda kuiangalia mambo ambayo yanakuja mbele yetu ambayo yamepangwa kwa ajili ya kuiunganisha dunia hii kuwa kitu kimoja, na kisha tutaangalia hitimisho lao litakuwa ni nini. Wapendwa, kuwa makini tuweze kufatana moja baada ya jingine. Hebu twende sasa tuangalie kwamba nini kinachojia ulimwengu huu. Tumekwisha kuzungumzia habari ya mkutano huu wa COP 28 au COP 28. Wapendwa, Kabla sijaingia COP 28, nitakukumbusha tulijifunza habari ya COP 27. Huu mkutano ambao ulipita na ulielezea mambo mengi. Hebu nikukumbushe tu machache ambayo tulikwisha kuyaona hapo na tukaona kwamba nini maana yake. Kuwa pamoja nami utaelewa taratibu na nini. Basi mpendwa, tutaweza kuangalia katika mkutano wa 27 au maarufu kama mkutano uliokuwa unaitwa COP 27. Utaanza kuangalia kwamba uliofanyika mwaka jana tu, mwaka 2022, ambao ulianza tarehe 6 Novemba hadi tarehe 20 Novemba 2022. Sasa mpendwa, nitakuangazia tu ile nembo ambayo waliitumia pale, japo kuwa tulikwisha kuieleza habari yake, ilikuwa inamaanisha nini, na tuwaona kabisa kwamba pembeni pale unaona ishara ya jua. Ile ishara ya jua tulionyesha maana ya hizo alama za chini za blue zinazoonekana kama mikono, tulionyesha maana yake, lakini nina vitu viwili tu ambavyo nitakukumbushia ili tuweze kwenda na muda, kwamba ishara ile ya nembo utaiona ina picha kama ya jua, na lile jua utaliona kwamba limekatwa katikati, na utaangalia kwamba mstari uliokata katikati ni mstari wa kijani. Sasa nini maana yake hiki kitu? Mpendwa, tusiwe vipofu kwa hizi alama ambazo huyu adui wa nafsi anazitumia ili kuteka akili za watu. Wapendwa, tumefunuliwa, tuwe makini tu, tutaweza kuelewa. Utaona kabisa ishara ya jua ile katika ibada zote za sanamu ambazo zimewahi kuabudiwa toka mwanzo. Jua linamaanisha ibada ya jua. Ibada ya jua ambayo historia yake hata unaposoma neno Sunday, yani Jumapili, ambayo kwa Kiingereza ilijulikana kama Sunday, siku ya jua, ambayo ilikuwa ni siku ya kumwabudu Mungu jua. Wapendwa, ibada hii ilianza toka zamani, toka kipindi cha Nimrod, toka kipindi hicho wakiliabudu jua. Mpendwa, usisahau toka kipindi cha mtoto Tamuzi ambaye alizaliwa na huyu mama Semiramis. Wapendwa, usisahau vitu kama hivyo. Kwa hiyo ishara hiyo inawakilisha ibada ya jua, na hii ibada ya jua inawakilishwa na alama hii ambayo ni ya jua ambayo inaonekana katika hii nembo ya huu mkutano wa COP 27 au COP 27. Lakini nini maana yake? Maana yake tu ni kwamba dunia yote inaenda kulazimishwa sasa kuweza kwenda kusujudia utawala huu wa upapa ambao utalazimisha siku ya Jumapili iwe ni siku ya ibada. Naomba uwe makini msikilizaji wangu, kwa sababu haya mambo yanakwenda kutimia hivi karibuni kuliko wengi wanavyodhani. Lakini pia hebu tuangalie katikati kuna mstari huo wa kijani. Nini maana yake mstari wa kijani mpendwa? Hii ni ajenda ambayo iliyofichwa kwa ujanja sana, ambayo watu wengi wa ulimwengu wameshindwa kuelewa, lakini kwa neema ya Mungu tutaifunua ili wale wanaotaka kuokolewa wakaokolewe, na wale ambao watachagua kupotea basi watakuwa wamechagua hivyo. Lakini ni ombi letu na ni tumaini letu kwamba mpendwa, hautapuuzia hivi vitu, ni amini na ni kweli. Huo mstari wa kijani unaonyesha kwamba kuna ajenda ambayo upapa umeiandaa. Ajenda hii inaitwa utunzaji wa mazingira. Ajenda hii wanaiita climate change, mabadiliko ya tabia ya nchi. Mpendwa, naomba uwe makini. Hii ajenda imefichwa ndani yake utunzaji wa Jumapili. Ndani ya hii ajenda kuna hii ibada ambayo upapa Umeibadili sabato ya kweli kutoka Jumamosi na kuipeleka Jumapili. Kwa hiyo utaiunganisha kupitia ajenda hii ya mazingira, na ndio maana utaona mstari katikati ulichorwa mstari wa kijani kwamba kitu kitakachoenda kuunganisha mambo haya yote ni ajenda hii ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Mpendwa, hebu usiamini tu maneno yangu, naomba twende kabisa katika vithibitisho. Basi twende katika mkutano huu ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 30 ya mwezi huu wa 11 mwaka huu huu 2023, ambao mkutano utafanyika mpaka tarehe 12 mwezi wa 12. Mpendwa, angalia picha hapo katika skrini yako. Hii ndiyo nembo ambayo wanakwenda kuitumia, hii nembo ya COP28 au mkutano sasa wa 28. Utaangalia katika picha yako pale, angalia kabisa maelezo hayo, tutaweza kuona kwamba nini maana yake hii picha. Ukiona kabisa kwa mbali utaona kuna watu, lakini utaona kuna mimea pale, lakini utaona kwa juu kabisa kule kuna jua. Litazame kwa umakini, maana hizi ndio ishara ambazo upapa utazitumia mpaka mwisho wa wakati, kwa sababu tu unatoa nguvu zake katika joka, kama tulivyokwisha kuona katika kitabu cha Ufunuo 13 kwamba mnyama wa kwanza ambaye ni upapa anatoa nguvu zake kutoka kwa joka. Lakini pia tuliangalia joka ni shetani mwenyewe kwa mujibu wa maandiko matakatifu. Sasa hebu tuangalie kwanza wao wanasemaje kuhusiana na hiki kitu. Hebu tusome hapo chini, anasema what does the COP28 logo symbolize? Wapendwa, ukienda kuandika tu hayo maandishi mtandaoni utayapata yote, yapo wameyatoa wao wenyewe. Anasema hali ya hewa ya Uarabuni, waziri wa mambo ya nje wa UAE Sheikh Abdul bin Zayed Al Nahyan alitangaza muundo wa nembo rasmi na utambulisho unaonekana wa mkutano wa 28 wa mkutano wa nchi wanachama wa mkataba wa mfumo wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia ya nchi, yani COP 28, ambaye UAE itapangisha Novemba 30, na kulingana na shirika la habari la Emirates, yani WAM, nembo hiyo mpya imechochewa na dhana ya ulimwengu mmoja. Rafiki, hebu tulia hapo kidogo. Ulimwengu mmoja. Nini maana ya ulimwengu mmoja? Waingereza wanasema one world. Anasema inayoangazia uhusiano kati ya ubinadamu, asili, teknolojia na uvumbuzi. Angalia hii ajenda inavyosukwa kwa njia ya kijanja kwamba ulimwengu huu mmoja, anasema inayoangazia uhusiano kati ya ubinadamu, asili, teknolojia na uvumbuzi. Sasa hapa mpendwa, naomba twende tusikilizane vizuri, kwa sababu haya ndiyo madanganyo makubwa yanayoenda kutumika nyakati hizi za mwisho, na tusipokuwa makini mpendwa, tutajikuta tumedanganywa. Na wengi sasa wanafikiri kwamba shetani atakuja kama vile alivyokuja kupitia nyoka bustanini mwa Eden. Nyoka kipindi hicho alikuwa ni mnyama ambaye alikuwa ni mwelevu sana katika bustani ya Edeni. Kumbuka, unapozungumzia uelevu utazungumzia leo teknolojia. Wapendwa, leo teknolojia inasukwa kwa uelevu sana kiasi kwamba akili ya mwanadamu ambayo haitaweza kupambanua itaweza kushindwa, na ndiyo maana tutamhitaji Yesu Kristo aweze kutufafanulia mambo haya kupitia shuhuda za Roho wake. Hebu tusikilizane kidogo hapa, anasema nini? Mkutano huu wa COP 28 Climate Summit in Dubai, what to expect. Anasema katika mkutano wa kilele wa hali ya hewa wa Umoja wa Mataifa wa mwaka huu unaotarajiwa kufanyika kuanzia Novemba 30 hadi Disemba 12, viongozi wa dunia watakagua ahadi zao. Underline hayo maneno, pigia mstari. Watakagua ahadi zao. Watakagua ahadi zao za kupunguza utoaji wa hewa ya ukaa mwishoni mwa mwaka unaoadhimishwa na matukio ya hali ya hewa yaliyovunja rekodi. Mpendwa, naomba utafakari vizuri. Anasema watakagua ahadi zao. Maana yake ni nini? Mkutano uliopita tuliona hata walipoenda kule Misri, yani Egypt, tunaona walipewa maelekezo ambayo wataenda kuyafanyia kazi. Na nchi zote, marais wa nchi zote walikutana pale na wote walipewa maelekezo ya kwenda kusimamia ajenda hii. Nataka nikwambie mpendwa, huu mkutano wanasema wanaenda kukagua ahadi zao, wanaenda kupitia upya kila ambacho walikuwa wamekwisha kukubaliana. Mpendwa, kaa tayari usikilize nini kinachoenda kujiri. Wanaenda kukagua nini? Kumbuka nimekwisha kukueleza kwamba adui amekuwa akitumia mbinu mbalimbali, na hizi naomba niende kabisa nikuonyeshe kwamba adui anakwenda kuzitumia mbinu hizi ili kuweza kuwateka wanadamu. Katika kitabu kimoja ambacho kinaitwa Pambano Kuu, tutaenda kuangalia kitabu cha Pambano Kuu tuweze kuona kwamba shetani amekuwa akifanya nini, alafu nitakuonyesha nini kilichotokea. Mwanzo nimekuambia kwamba magonjwa mengi shetani ameyaleta kuwafanya wanadamu wote waweze kuunganishwa kuwa kitu kimoja. Kumbuka tumekwisha kuona kwamba matukio yatakayotukia dakika hizi za mwisho yatakuwa ni mazito sana na yatatokea kwa haraka sana na yataunganisha ulimwengu wote kuwa kitu kimoja, na ndipo shetani atakapoutawala ulimwengu na kupingana kabisa na serikali ya Mungu, kama vile alivyoangusha Adamu, akatawala, akatawala, akatawala. Ndio anatamani hivyo kwamba baada ya Yesu kuja na kumshinda, anatamani ya utawale tena ulimwengu, apoteze sura ya Mungu katika ulimwengu wote. Hilo ndio kusudi lake shetani. Hebu sikiza katika kitabu hiki cha Pambano Kuu, kurasa ni wa 589 aya ya 3, anasema wakati akionekana kwa wana wa wanadamu, huyu ni shetani, kama tabibu mkuu anayeweza kuponya magonjwa yao yote, ataleta magonjwa na majanga mpaka miji maarufu inaharibiwa kwa kuangamizwa na kuachwa ukiwa. Mpendwa, je, haya mambo yamefanyika? We mwenyewe utaona kwamba hivi karibuni gonjwa lililoletwa liliharibu sehemu kubwa na nchi maarufu kabisa, miji maarufu iliachwa ukiwa. Je, ni haya yalikwisha kuandikwa? Hebu sikiliza uone, ufumbuke macho. Anasema hata sasa yuko kazini. Shetani anatumia nguvu zake katika ajali na majanga yanayotokea baharini na katika nchi kavu. Wapendwa, majanga na ajali tumekwisha kuviona vinavyotokea baharini na nchi kavu. Shetani anaharibu, anafanya vitu vya kutisha. Tutaona nini kusudio lake la kufanya yote haya. Anasema katika milipuko mikubwa ya mioto, katika tufani na dhoruba, katika vimbunga, mafuriko, tufani, katika kuumuka kwa mawimbi na matetemeko ya nchi, katika kila mahali kwa njia maelfu, hugharikisha mazao yaliyokomaa mashambani, njaa na dhiki hufuatia. Anaingiza uvundo wa vitu vilivyokufa katika hewa na kusababisha watu maelfu kuangamizwa kwa magonjwa ya kuambukiza. Hebu sikiliza mpendwa, anasema maandishi mekundu, majanga haya yatazidi kuongezeka zaidi tena Mara kwa mara na kuleta maafa zaidi. Uangamiaji utakuwa kwa wote, kwa mwanadamu na mnyama. Dunia inaomboleza, inazimia, watu wenye kiburi wanadhoofika. Dunia nayo imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa sababu wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Wapendwa, naomba sasa twende taratibu. Kwa neema ya Bwana, naomba usikilize bila kuchoka. Mpendwa, haya majanga yanayotokea, shetani amekuwa akiyaweka kwa ajili ya kuharibu na kuangamiza. Kazi ya shetani ni kuangamiza. Kumbuka Yesu anasema kipindi Wayahudi wamemkataa, Yesu akawaambia kwamba nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi. Katika Mathayo Yohana 8 mstari wa 44 akasema kwa nini aliwaita wa baba yao Ibilisi? Akawaambia kwamba kwa sababu tamaa za Ibilisi ndizo wanapenda kuzitenda. Kwa nini? Yesu akathibitisha hilo akasema, maana Ibilisi yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo na wala hakusimama katika ile kweli. Kwa hiyo kumbe shetani ni muuaji, shetani anaangamiza na sio Mungu anayeangamiza. Tunaona kwamba kusudi la shetani ni kuharibu tabia ya Mungu katika uso wa mwanadamu. Kwa hiyo yeye anapoleta majanga haya, mpendwa, huwa anamsingizia Mungu. Ndio maana wengi shetani akileta ajali, wengi wanasema kwamba Mungu ametenda hivyo. Wanasema kwamba Mungu ametenda. Kazi ya Mungu haina makosa. Wapendwa, hizi ni sentensi ambazo zinazidi kuonesha kwamba shetani anataka Mungu aonekane ndiye anayeangamiza. Hapana wapendwa, ni shetani mwenyewe anafanya haya yote ili mwanadamu aweze kuona kwamba Mungu ni katili. Sasa mpendwa, naomba utulie sasa uweze kuelewa kwamba baada ya shetani kuleta majanga haya, kama vile alivyoleta janga hili lililopita sio muda mrefu la Uviko 19. Mpendwa, hebu sikiliza sasa nini kinachoenda kutokea baada ya kuleta haya majanga. Ataenda kuwasingizia watu wa Mungu kuwa wao ndio wanasababisha haya majanga. Hebu sasa twende tukasikilize hapa nini anasema. Katika kitabu hiki hiki cha Pambano Kuu ukurasa wa 590 aya ya kwanza anasema nini baada ya kuleta haya majanga? Anasema, na kisha mdanganyaji mkuu atawashawishi wanadamu kwamba wale wanaomtumikia Mungu ndio wanaosababisha maovu haya. Hebu sikiliza kwa makini. Kundi ambalo limechochea hasira ya mbinguni litashindiria mashutumu juu ya wale ambao utii wao kwa amri za Mungu ni kemeo lisilokoma kwa waasi. Hebu mpendwa sikiliza. Kumbe mdanganyaji mkuu ambaye ni shetani, ambaye shetani tumeona ndio utawala ambao unampatia nguvu upapa. Kwa hiyo papa unatoa nguvu zake kutoka kwa joka, na ndio maana anasema na kisha mdanganyaji mkuu atawashawishi wanadamu kwamba wale wanaomtumikia Mungu ndio wanaosababisha maovu haya. Hebu tulia wapendwa. Tumekwisha kuona ajenda hii ya climate change inahusiana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Tutaenda kuona wanasema kwamba ni kwa sababu tumeacha kuangalia haya maswala na ndio maana tumeingia huku tulipo. Sasa tutaenda kuona kwamba majanga wanayoenda kuyaleta yatakuwa ni haya ambayo yataonekana kwamba sisi ambao tunatunza maelekezo ya Mungu na kutunza sabato ya kweli, yani Jumamosi inayojulikana ndiyo siku ya saba, ndio tunasababisha majanga haya. Hebu tusome tuone nini inaeleza hapa. Anasema itatangazwa kwamba watu wanamkosea Mungu kwa kuvunja sabato ya Jumapili.
Pendwa, hebu pigia mstari hilo neno. Anasema itatangazwa kwamba watu wanamkosea Mungu kwa kuvunja sabato ya Jumapili, kwamba dhambi hii imeleta maafa ambayo hayatakoma mpaka utunzaji wa Jumapili utakapokuwa umelazimishwa kwa ukali kabisa. Sikiliza. Na kwamba wale wanaoeleza madai ya amri ya 4 ambayo yanaharibu heshima kwa Jumapili ni wataabishaji wa watu, wanazuia urejeaji wao kwenye fadhili za Mungu kwa mafanikio yao ya kitambo. Mpendwa, naomba sasa hapa unisikilize kwa makini. Tumia muda wako kuyasikiliza haya mpendwa, maana yatakuja kutokea na wengi watashangaa kana kwamba hayakuzungumzwa, lakini ndiyo hivi Mungu ametoa ruhusa ya wewe kuweza kuyasikia, yamkini huenda ukaokolewa. Hebu sikiliza mpendwa, lengo la ajenda hii ya climate change, wataleta majanga, majanga ambayo yatazidi kuharibu na kuharibu, na wamekwisha kuanza kuleta hivyo. Na mwisho sasa, wanapokutana katika mikutano hii, wanaenda kujadili namna gani ya kutoa suluhisho, na suluhisho linapoonekana halitakoma, wanawasakizia wale ambao ni waaminifu kwa Mungu kwamba wanaleta majanga haya. Kumbuka neno la Mungu ni kamili. Isaya 24 fungu la 4 na la 5 tumekwisha kuona kwamba dunia inaomboleza, inazimia, watu wenye kiburi wanadhoofika. Dunia nayo imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa sababu wameziasi sheria. Anasema wameibadili amri. Watu gani wameibadili amri wapendwa? Ni utawala gani ulioibadili amri? Katika amri za Mungu, amri ya 4 iliyotangazwa toka mlima Sinai, katika zile amri 10, upapa pekee ndio uliothubutu kubadili amri za Mungu. Umethubutu kuondoa amri ya pili ya ibada ya sanamu ili uweze kuweka ibada za sanamu ndani ya kanisa. Lakini mpendwa, usisahau amri ya 4 ambayo ndio inabeba jina la Mungu mwenyewe, utambulisho wa Mungu mwenyewe kama muumbaji, imeondolewa kabisa na utawala huo upapa, na ndiyo maana ikawekwa Jumapili. Na hii wapendwa, ni uthibitisho wenye hakika, wala hatuhitaji kumumunya maneno katika swala hili, maana vitabu vyao vyote vinashuhudia hilo kwamba Sabato waliibadilisha kutoka siku ya Jumamosi na kuipeleka Jumapili. Pendwa, haya yapo wazi. Mfalme Konstantino mwaka wa 321 anathibitisha hilo kwamba yeye ndiye alibadilisha hii Sabato ya Jumamosi kwenda Jumapili. Mpendwa, unaabudu wapi? Unaabudu nini? Na nani ameanzisha hiyo? Ukiabudu siku ya Jumapili, unamwabudu Konstantini na sio Mungu, kwa sababu Jumapili iliwekwa na Konstantini, ambao ndio umekuwa mwendelezo wa upapa. Ukiabudu siku ya Ijumaa, bado unaabudu kule kule ambako Mungu hajaelekeza. Wapendwa, naomba usikilize kwa makini ili uweze kuelewa kwamba ajenda hii ya mazingira inaenda kutupeleka kabisa kwenye kitu kinaitwa nature worship. Napenda mpendwa, nikukaribishe kabisa katika Biblia yako ili uweze kufungua Biblia tuone hii ibada ya asili, kuabudu asili. Kumbuka nimekwisha kukuelezea ajenda yao ambayo inazungumzia ibada ya asili. Wapendwa, ngojeni tu niwaambie ukweli ni kwamba wengi wanadhani shetani ni mpumbavu kiasi cha wanachofikiria wao kwamba alete tu vitu ambavyo wataviona moja kwa moja ili wajue ujanja wake. Mpendwa, nakwambia shetani ni mwelevu kiasi cha kuweza kujua kwamba ili aweze kutudanganya ameamua kutumia ajenda ya mazingira ili kuwashika watu wasitambue uongo wake. Nisikilize kwa makini mpendwa. Unajua wengi ukiongea haya mambo Wanasema ho, wewe tu labda hupendi kwani kutunza mazingira. Mbona Mungu anathamini kutunza mazingira? Mpendwa, nataka nikwambie, badilisha mtazamo, kaa uchunguze kwa umakini. Hatukatai kutunza mazingira, lakini nataka nikwambie Mungu alichokielekeza kitakuwa hivyo. Ajenda ya mazingira anaitumia tu adui ili kutuficha mtego aliyoweka ndani yake. Mpendwa, usije ukadanganyika. Tunapenda kutunza mazingira, maana pia usafi ni kwa ajili ya kuandaa akili kuwa timamu. Lakini ninachotaka nikwambie kwamba hii ajenda ameikazia, lakini ameficha kitu chake ndani ambacho ndicho hicho tunachokufunulia na wala sio vinginevyo. Kuna kitu kimefichwa ndani ya hii ajenda, na ndiyo maana wewe kama utagundua kwamba katika kitabu cha Warumi 1 ukianza kusoma mstari wake ni wa 18, utagundua kuna ajenda mbili ambazo Mungu ameziunganisha kupitia mtumishi wake Paulo. Ni ajenda hii ya mazingira, kuabudu kiumbe, lakini pia ajenda ya ndoa ya jinsia moja. Utagundua kwamba tunaweza tukasoma kwa haraka, mpendwa, usije ukasahau. Anasema, kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao ukweli kwa uovu. Sikiliza. Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. 21. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Sikiliza mpendwa, anasema wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika. Narudia, wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika. Anasema wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao. Kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele. Amina. Sikiliza kwanza hapa mpendwa, katika fungu la 25. Kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe. Kumbuka hapa nimekuambia kwamba wanaenda kusujudia viumbe, nature worship, ibada hii ya asili. Na kumbuka kule tumekwisha kusoma katika maelezo yao kwamba hiki kitu kinachoitwa ulimwengu mmoja imechochewa na dhana ya ulimwengu mmoja inayoangazia uhusiano kati ya ubinadamu, asili, teknolojia na uvumbuzi. Sasa hapa kwenye asili, mpendwa, wanaturudisha kwenye nature worship, kuabudu mazingira. Mpendwa, kuwa makini, inahitaji tafakari ya kina. Muombe Mungu atakuwezesha kuweza kuelewa jambo hili, na wengi litakuja kueleweka tukisha fikia kwenye hitimisho la ajenda zao. Nisikilize tu mpendwa, usije ukasahau haya maelezo. Anasema fungu la 26, hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wapendwa, nini hiki? Ndoa za jinsia moja. 27 anasema wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyowapasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Mpendwa, hapa tunazungumzia ndoa ya jinsia moja. Hebu nikuulize, nini au nani anasukuma ajenda ya ndoa za jinsia moja? Mpendwa, bila kupepesa macho, ni utawala wa upapa. Utawala wa upapa ndio unasukuma haya maswala na wengi wanayaficha, lakini mpendwa, nataka nikwambie Mungu anakuwekea wazi leo ili wewe tu upate kuchagua, maana ni uchaguzi wako, lakini ni ombi letu Kwamba chagua kile Mungu anachokielekeza. Upapa ndio unasukuma ajenda ya ndoa ya jinsia moja. Dunia yote imesikia, maraisi na wakuu wa nchi wote wamesikia, mpaka watu wanabaki kushangaa. Lakini nataka nikwambie, watu wamefungwa katika ujinga na upofu wa kutokuamini, wamefungwa katika upofu. Biblia inasema wamekazwa katika kutokuamini. Hata haya yote yakifunuliwa, bado wanaifanya mioyo yao kuwa migumu, wasione kile ambacho kinatokea. Nataka nikwambie, upapa umeruhusu ndoa ya jinsia moja, lakini viongozi wa kidini, viongozi wa madhehebu wameficha kweli hizi, wasiongee kwa sababu kila mmoja anaogopa, anahofia maisha yake. Nataka nikwambie mpendwa, Mungu ameruhusu nuru hii kufikie. Chagua upande ulio sahihi, jitofautishe kwa kutii maelekezo ya Mungu. Sikiliza mpendwa, fungu la 28 unasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Mpendwa, ukiendelea kutokuamini na kuwa na kiburi, kutokusikiliza, mpendwa, Mungu atakuacha uchague ulichokichagua. Yeye atakuwa amemaliza kazi yake ya kukueleza kwamba kweli ni iko wapi. Wapendwa, nataka nikwambie, Isaya anaposema wameibadili amri, wamebadilisha maelekezo ya Mungu, Sabato imebadilishwa, upapa unasapoti ajenda ya jinsia moja, dunia imenyamaza kimya, dunia haijapinga. Hebu nikuonyeshe tu kwamba taarifa ya habari, kuna kiongozi mmoja amepinga tu kile ambacho huu upapa unakieleza, lakini upapa umemtoa kabisa na ukamfuta kabisa kazi. Hebu sikiliza hii habari mpendwa.
Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amemfuta kazi Askofu Joseph Strickland ambaye ni mkosoaji mkubwa aliyeibua masuala juu ya uongozi wa Papa katika kanisa Katoliki. Kwa mujibu wa taarifa ya Vatican, askofu huyo ameondolewa madarakani kufuatia uchunguzi katika jimbo Katoliki la Tyler huko Texas nchini Marekani alikokuwa akiliongoza. Askofu Strickland ni mmoja kati ya sauti kinara katika tawi la uongozi wa kanisa Katoliki nchini Marekani ambalo linapinga vikali mabadiliko yanayopigiwa chapuo na kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis. Kuondolewa kwake kunakuja baada ya Papa kuzungumzia juu ya hali ya kuwa nyuma kifikra ya baadhi ya viongozi wa Kikatoliki nchini Marekani. Askofu Strickland mara kadhaa ameshambulia hatua za Papa kutaka kubadili msimamo wa Ukatoliki katika masuala kadhaa ya kijamii ikiwemo kutoa mimba, haki za waliobadili jinsia na ndoa za jinsia moja.
Sasa mpendwa, sikia, ikiwa upapa umeamua kutenda hivi kwa wale ambao wako pamoja huko ila wametofautiana kwa sababu ya huyu kuona kwamba mbona haya ni kinyume kabisa na Biblia kwa wazi. Ikiwa anayatenda hayo kwa hao, vipi kwa wale ambao watakuwa wanapinga kutoka nje? Mpendwa, nakwambia moto wa mateso unaenda kuwashwa sio muda mrefu. Wengi ambao wataenda kuisimamia hii kweli, kupinga huu utawala mbovu, utawala wa upapa, utawala ambao unaenda kuiunganisha dunia yote kuwa kitu kimoja, kuwapinga watu wanaoitetea kweli. Mpendwa, nataka nikwambie muda umekwisha. Ni muda wa kufanya matayarisho, ni muda wa kufanya maandalizi. Kila maelekezo tuliyopewa dakika hizi za mwisho, mpendwa, tuweze kumwomba Mungu atusaidie ili tuweze kuziishi. Wapendwa, nataka nikwambie ajenda yao ina makusudi yafuatayo. Hebu sikiliza tena uweze kuona ajenda yao inasema nini.
Mabadiliko ya tabia ya nchi pia imekuwa ni moja ya ajenda kuu ya utawala wa Papa Francis, ambapo mwaka 2015 alitoa chapisho muhimu kuhusu mazingira ambalo lilionya kuwa dunia ilikuwa inaelekea hatua mbaya zaidi kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Papa pia amewashutumu vikali wale wote wanaokanusha mabadiliko ya tabia nchi na anatazamiwa kuwa katika mkutano wa mazingira wa Umoja wa Mataifa wa COP 28 baadaye mwezi huu huko Dubai. Hii itakuwa ni mara ya kwanza kwa Papa kuhudhuria toka mikutano hiyo ianzishwe mwaka 1995.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari na matukio mbalimbali yanayojiri popote pale duniani.
Mpendwa, kwa nini upapa unashutumu vikali juu ya wale watakaopinga hizi ajenda? Nataka nikwambie ni kwa sababu inajua kuna kundi la waaminifu wachache ambao wataendelea kushikilia msimamo wao, wakiweza kutunza maelekezo ya Mungu, ikiwemo Sabato ya Jumamosi, Sabato ya siku ya saba ambayo wenyewe umeivunja na kuitupilia mbali na kuikanyaga ardhini. Nataka nikwambie utawala wa upapa, Biblia inaueleza katika Ufunuo 17 kwamba ni utawala ambao umewanywesha mataifa yote mvinyo, yani mafundisho ya uasherati wake, uasi wake. Dunia yote sasa inaenda kunywa mvinyo huu, wapendwa. Kumbuka aliuona utawala umelewa, una kikombe ambacho kimejaa machafuko ya uasi wake, yani uasherati wake. Wapendwa, nataka nikwambie kwamba dunia yote inaenda kuongozwa na utawala wa upapa. Dunia yote inafuata maelekezo ya upapa, na mpaka tulipofikia wapendwa, yeyote atakayeenda kinyume na utawala huu atakabiliwa na adhabu. Lakini nataka nikwambie ni muda wa kumuomba Mungu kuweza kustahimili yote majaribu na mateso ambayo utayatoa. Wapendwa, ni muda sasa. Wito wangu kwako, wito wa Mungu kwako leo kupitia sauti mpendwa, nataka nikwambie ni muda wa kumuomba Mungu sana ujasiri, ujasiri ule unaotoka tu kwa Kristo kwa ajili ya kuweza kustahimili kile ambacho unajiandaa. Wapendwa, kumbuka utawala huu wa upapa umeandaa sehemu ambazo mateso yake ya kwanza mpendwa yatakapoenda kujirudia. Mpendwa, ni muda wa kumuomba Mungu sana, ni muda wa kumlilia Mungu sana, ili tuweze kujiandaa kwa kile ambacho kinaenda kujia ulimwengu kama jambo la kushangaza. Mpendwa, nakusihi ewe ambaye hauitunzi Sabato, anza kuitunza Sabato ya Bwana Jumamosi na sio Jumapili wala Ijumaa. Wengi wamedanganyika, wengi hawajatoa muda wao kusoma, wengi hawajatoa muda wao kutafakari. Wengi wanasoma tu mavitabu mengine ya ajabu makubwa, wanasoma tu elimu zao za kidunia, lakini hawataki kusoma maneno ya Mungu na kuyatafakari. Wengi hawataki kujishughulisha, wanabaki na imani tu za wazazi wao. Mpendwa, nataka nikutie moyo, haya tuyasemayo ni kweli. Tafuta ujiridhishe, utaona kwamba tunachokwambia ni kweli. Lakini ewe unayetunza Sabato, tunza kwa uaminifu, acha kigeugeu kutunza nusu. Maana kuna wengi wanaodai pia wanaitunza Sabato, lakini mpendwa, nataka niwaambie wanatunza Sabato kwa usanii. Mpendwa, fanya matengenezo ya utunzaji wa Sabato, fanya matengenezo ya vyakula, ulaji kama Mungu alivyoelekeza. Vyakula vyote visivyofaa nyakati za mwisho achana navyo, maana kupitia ulaji mpendwa utaharibika akili na kushindwa kuyatambua matukio haya ya siku za mwisho. Mpendwa, fanya matengenezo, kila hatua unayoigusa hakikisha imeandikwa. Mpendwa, Mungu anaabudiwa akilini. Akili zetu shetani akizipofusha, wapendwa, hatutaweza kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Nini unakula? Nini unakunywa? Vinywaji vyote vya ajabu, vinywaji vyote vinavyotengenezwa maviwandani ambavyo havina afya kwa mwanadamu, achana navyo mpendwa. Vyakula vyote ambavyo vina uharibu mwili. Leo wengi wamekuwa wakibishana kuachana vyakula vya nyama, lakini nataka nikwambie, ukimjua Mungu hautakuwa mbishi. Ukimjua Mungu utachukua muda wa kutafakari. Na sasa watu wa Mungu wapendwa, hatutakuwa muda wa kubishana, maana sasa hivi tunauandaa tu ulimwengu kwa ajili ya wakati huu unaokuja. Hatutapoteza muda katika kubishana, hatutapoteza muda katika kulumbana. Wapendwa, ni muda, anza kuchagua njia iliyo sahihi. Jiponye nafsi yako katika familia, hata kama uko mmoja, jiponye nafsi yako. Wewe ni mtoto, wazazi wanakataa, mpendwa, jiponye nafsi yako. Wewe ni baba, wewe ni mama, watoto wanakataa, mpendwa, jiponye nafsi yako. Wapendwa, ni muda wa kufanya matengenezo. Muda umekwisha. Upapa umejiandaa, Marekani imejiandaa, tawala zote za dunia zimejiandaa. Mikutano hii inaonyesha wamejiandaa. Are you ready for the new world order? Upo tayari kwa ajili ya mpango mpya wa ulimwengu? Wapendwa, cha kushangaza, tunaojiita watu wa Mungu hatujajiandaa. Ni muda sasa wa kuweza kuamka na kujiandaa. Bwana akubariki unapopata ujumbe huu, wasambazie na wenzio ili waweze kuokolewa, na Mungu awabariki. Asante kwa maombi yenu, asante kwa michango yenu. Mungu aendelee kuwabariki. Bwana atulinde, siku moja tukutane Yesu anapokuja mara ya pili. Lakini katika dhiki tukitiana moyo kwa kumngojea Kristo kwa furaha. Mungu awabariki.